Hey, na hii ni vitu mingi mumeweka. Asante, habari yenu? Mumekaribisha sisi hapa Dadaab. Hapa ndio nyumbani kwa mzee Farah Maalim. Simba wako na hii. Yeye amekaribisha sisi kama marafiki zake. Ametuambia ako na kina mama, ako na vijana, ako na wazee ambao pia wanafaa kufanyiwa empowerment. Si mnajua serikali za zamani mipango ilikuwa inapangwa Nairobi peke yake, lakini haifiki hapa mashinani. Lakini tangu rais wetu ashike hatamu ya uongozi, yeye ametufundisha kwamba programu yoyote ya serikali kama inapangwa kule Nairobi mpaka ifike mpaka mashinani pale wananchi wako. Ndio maana tumekubaliana na tumesema hatutakubali tena taifa la Kenya ambao kuna wananchi wanawachwa nyuma, wengine wanabaguliwa, sera zinapitishwa lakini inafanya kazi Nairobi, haifanyi kazi hapa mashinani. Rais wetu ametufundisha kwamba kila Mkenya ako sawa na ako na haki pahali popote anaishi katika taifa letu la Kenya. Ukora ya kubagua jamii zingine kama jamii ya hapa Northern Kenya na kuwafanya ni kama hao ni second class citizen, hiyo maneno hakuna tena katika taifa letu la Kenya. Ndio maana mnatuona tunafika hapa dakika chache tu, si mwingine bali naibu wa rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki atakuwa ameketi hapa chini na nyinyi. Si mnajua yeye ni naibu wa rais mpya. Zamani kulikuwa na mwingine lakini kichwa yake iliharibika, akaanza kuongea maneno ambayo haifai. Anaita wananchi wa pande hii ati Al-Shabaab, anasema ati hawana shares. Sisi tukafukuza yeye huko kwa bunge. Tulifanya vizuri ama mbaya? Sababu yeye alikuwa anabagua Wakenya wengine, anasema ati Wakenya wengine wako na share, wengine hawana. Mnakumbuka tena wakati rais amekuja hapa Northern Kenya kwa ile safari yake ingine, akapitisha na akasema hii mambo ya kuuliza watu maswali ya ujinga ujinga saa ile wanataka kitambulisho iondolewe, maneno ya vetting, na watu wakashukuru. Lakini wale watu wa fitina kule Nairobi wanaanza kusema ati hiyo ni kuweka sijui nchi katika hali ya hatari. Yaani karatasi inaitwa ID ni kitu ya kunyima mtu. Kipande si ni karatasi peke yake. Hiyo ni kitu ya kufanyia Mkenya ati anafanyiwa kesi. Oh, babu yako ni nani? Nyanya yako sijui ni gani? Hiyo maneno ya upuzi sisi hatutaki tena. Kama kuna maswali mtu anafaa kuulizwa ndiye apewe kitambulisho, basi iulizwe Wakenya wote, sio Wakenya kidogo wa kuona fulani peke yake, si ndio? Na wale ambao walikuwa wanapinga sera hiyo, si nyinyi mnawajua? Si mnajua ni kina nani? Si ni wale wako kwa upinzani wanaongea kule Nairobi, alafu tuwapate ati siku moja wamekuja hapa Dadaab kutafuta kura. Si mtapeleka hao mbio ya kimataifa? Wapelekwe mbio kama ngamia ya kuibiwa. Wasijaribu kukuja kuleta mchezo hapa, na wakati mambo yenu inapangwa wanaleta wasiwasi. Mheshimiwa Meja Deko, mmesikia akiwaeleza maneno ya barabara zenu vile zimepangwa hapa Dadaab Town katika budget ya mwaka huu. Mimi nikiwa kiongozi wa wengi katika bunge, ninawahakikishia kwamba katika budget ya hii 2025-2026 development ya Dadaab constituency including the tarmacking of your town iko ndani katika ile budget. Kwa miaka mingi stima ile ilikuwa inatumika hapa reja reja, nyinyi hamkukuwa katika national grid, lakini Mheshimiwa Farah ananihakikishia kwamba maneno hiyo sasa imetimizwa vile inafanyikana. Rais amesema watu wa hapa pia wajihisi kama wako Kenya. Si nyinyi ni wa Kenya pia? Maendeleo ikifanyika Murang'a ifanyike Dadaab, ikifanyika Kericho ifanyike Dadaab, ikijengwa Kisumu pia Dadaab ifanyike, sababu hapa pia ni Kenya na nyinyi pia ni walipa ushuru kama Wakenya wengine wowote. Tunakubaliana ndugu zangu? Tunakubaliana na tunasema tunataka taifa ambalo Mkenya yoyote anajihisi raha mahali yako. Kama kuna shida tukule sisi wote, kama kuna mazuri ipatikane kwetu sisi wote, sio mambo ya wengine wanafurahia na wengine wanavumilia. Hiyo maneno sisi hapana wataka. Ndio maana siku ya leo tumetembea hapa kwenu na tunamwambia rais azidi kupanga mipango yenu.
Hata ile program ya livestock restocking, wakati wafugaji kama nyinyi wanapoteza mifugo wakati wa kiangazi, kama vile wananchi wengine wanasaidiwa maneno ya miwa na sukari, hata wafugaji pia wasaidiwe wakati mifugo yao inaumia wakati wa kiangazi. Sio ndio tuliahidiana na nyinyi wakati wa campaign, na president akasema hiyo weka ndani ya manifesto ili Northern Kenya pia ifurahie uchumi ya taifa yetu vile inafaa. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuhakikishia kwamba rais ako anapambana na kazi. Yeye hajawezi kusahau nyinyi. Na wakati mzuri ikifika hapa mbele, mnakaribisha yeye hapa Dadaab. Akuje atembee hapa kwenu. Wangapi wanasema rais atembee hapa kwenu tuone? Very, very good. Atatembea hapa wakati nafikiri naibu wa rais atawaeleza vile maneno inafaa, kwa sababu nyinyi pia ni nguzo ya msingi ya taifa letu, na ile biashara nyinyi mnafanya katika taifa yote ndio inasaidia kulipa uchumi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kubaguliwa. Mimi nimetembea vizuri hapa kwa sababu ninajua hapa ni nyumbani, kama tu saa ile mimi niko kule Kericho. Sina wasiwasi sababu najua nyinyi ni ndugu zangu. Nyinyi pia ni ndugu wetu na tunazidi kutembea na nyinyi. Wale wengine wa opposition, si mnawaona kule Nairobi? Wacha waendelee na maneno yao. Watu ati wanasema sijui watapambana na William Ruto. Nyinyi mkipima ile wakora wako pale upinzani watawezana William Ruto kweli? Wale wanaweza? Watu wa kabila, waongo, watu hawana hesabu. Mimi ningependa kuambia wale ndugu zetu wa upinzani, kama uko na mpango ambaye unaona inaweza kusaidia watu wa Dadaab, kuja mpaka hapa Dadaab uzungumze nao, waambie vile unaweza kupanga. Mambo ya kuzungumza kwa mahoteli na conferences kila wiki pale Nairobi mkituambia oh sijui nini ama nini, hiyo ni maneno haiwezi kubadilisha Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, jana kuna jamaa amezungumza na mimi niliudhika sana. Mtu ambaye tulipatia kura tukampatia heshima kama rais wa Kenya kwa miaka 10, hata hakuwahi kanyaga hapa Dadaab siku moja kwa maisha yake yote, na amekuwa rais wa Kenya, hajawahi kukuja hapa. Ati anakimbia pale anaanza kutuambia oh sijui program gani haifanye kazi. Wewe mkiwa na huyo rafiki yako Matiang'i, wakati mlikuwa katika uongozi wa taifa la Kenya, mwili ya watoto ya watu ilikuwa inapatikana kule River Yala, ilikuwa inapatikana kwa misitu. Hapa Dadaab watu walikuwa wanachukuliwa kila wiki. Alafu sasa unaanza kutuambia nini? Ati oh sijui nini ama nini. Wewe kuwa mkarimu bana. Angalia na ujifunze kwa wazee wale wameoccupy hiyo kiti ya rais. Wakati mzee Moi alienda retire, mliwahi kusikia akiongea siasa? Wakati mzee wetu Kibaki marehemu alienda retire, mlimuona akijiingiza kwa siasa ya upuzi? Wewe Uhuru bana, kuwa muungwana na uheshimu wa Kenya. Wakenya walikupea nafasi ukaharibu taifa yetu. Wewe nyamaza na uvurute vitu yako polepole chini ya mti. Waja kusumbua sisi na kutuambia lecture. You have no capacity to lecture anyone. You have no right to lecture any leader in Kenya because you were granted an opportunity and you squandered it. Part of the bigger problems that this administration is trying to tackle are the messes that were created by you, Mr. Uhuru Kenyatta. You should be the last person to speak and try to tell anybody about this country. Dadaab hoye! Dadaab hoye! Asanteni sana. Pia mimi nimekuja kuwasalimu kina mama na ndugu zangu na shilingi 500,000, 500,000 Kenya shillings.